PM Sports News hii leo, Fei Toto atua Azam FC, sasa pesa za CAS kupeleka kwa watoto yatima misikitini pamoja na kanisani. Lakini kimataifa, Mac Allister ajifunga Liverpool miaka 5 akitokea Brighton City. Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM Sports News. Mimi naitwa Juma Idi na kubwa zaidi tunakwenda kuangazia taarifa za michezo ambazo zimeweza kutokea siku nzima ya hii leo. Tuanze na taarifa yetu ya kwanza ambapo klabu ya soka ya Azam FC imemtambulisha rasmi kiungo mshambuliaji Feisal Salum Fei Toto kutoka klabu ya Yanga baada ya kufanya mazungumzo na klabu ya Yanga kuweza kumnunua mtoto huyo kutoka kule visiwa vya Zanzibar, ambapo taarifa hazijawekwa wazi juu ya pesa za uhamisho kutokana na usiri wa pande zote mbili ambazo zimeweza kukubaliana. Lakini pia Yanga ilitoa taarifa mapema kwamba imemuuza Feisal kwa Azam FC na ina imani na kumtakia kila la heri katika majukumu yake mapya na klabu hiyo. Sakata la Fei liliingiliwa kati na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipowataka Yanga kumalizana na kiungo huyo, na leo matokeo yake yameweza kuonekana, mchezaji huyo akiruhusiwa kwenda katika klabu ya Azam. Lakini wakati huo huo, Feisal amesema kwamba pesa alizochangiwa kwa ajili ya kwenda katika mahakama ya kimataifa ya usuluhishi wa kimichezo maarufu kama CAS, hizo pesa atazipeleka kwa watoto yatima misikitini pamoja na makanisani. Kila la heri Feisal katika maisha yako mapya ndani ya klabu ya Azam FC. Tuende katika taarifa za kimataifa. Liverpool wamekamilisha dili la paundi milioni 35 kumsajili kiungo Alexis Mac Allister kutoka Brighton kwa kandarasi ya miaka 5, ambapo ada inaweza kupanda hadi paundi milioni 55 kwa mchezaji huyo wa Argentina ambaye pia alisaidia Brighton kumaliza nafasi ya sita katika ligi kuu ya soka nchini Uingereza msimu huu na kuweza kufuzu katika michuano ya Europa kwa mara ya kwanza, ambapo mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24 alifunga mabao 20 katika mechi 112 na pia kuisaidia Argentina kuweza kutoa kombe la dunia mwaka uliopita kule katika nchi ya Qatar. Taarifa nyingine, Real Madrid wamekubali mkataba na Borussia Dortmund kumsajili kiungo wa kati wa Uingereza Jude Bellingham kwa paundi milioni 88.5, ambapo mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 19 ambaye alijiunga na Dortmund kutoka klabu ya Birmingham City Julai 2020 alikuwa mmoja wa wachezaji waliofanya vyema zaidi katika kikosi cha Uingereza kwenye kombe la dunia mwaka uliopita, ambapo Bellingham anataka kuhama na atafanyiwa pia uchunguzi wa matibabu siku chache zijazo. Kiungo huyo ambaye pia amekuwa akihusishwa na baadhi ya vigogo barani Ulaya atasaini mkataba wa miaka 6 na Real Madrid. Kwingineko, shirikisho la soka nchini Senegal FSF limesema kwamba limesimamisha soka la ndani hadi pale itakapotangazwa tena kwa sababu maandamano mabaya katika taifa hilo la Afrika Magharibi lililochochewa na kufungiwa ama kufunguliwa mashtaka kwa kiongozi wa upinzani nchini humo. Hatua hiyo inajiri huku kukiwa na mvutano nchini Senegal baada ya wiki ya jana kuweza kuhukumiwa kifungo cha miaka 2 jela kwa Ousmane Sonko. Polisi walisema kwamba idadi ya waliofariki tangu Alhamisi imeongezeka hadi kufikia 16, kufanya maandamano hayo kuwa mabaya zaidi katika miongo ya hivi karibuni. Huku raundi ya tano ya mechi zikisalia katika daraja la juu la nchini Senegal, ambapo vinara wa jedwali AS Academy Generation Foot wako pia pointi 4 mbele katika dhidi ya Dimbas walio nafasi ya pili. Mashindano mengine yatakayoathiriwa kwa kusimama kwa michezo ni pamoja na mechi za kombe la FA kwa wanaume, wanawake pamoja na vijana, huku pia hatua ya mtoano ikipangwa kuanza Juni 21 hadi 25. Ni machafuko hayo ya kule nchini Senegal yakisimamisha shughuli za michezo. Kwingineko, klabu ya West Ham ilishutumu tabia ya idadi ndogo ya mashabiki baada ya mchezaji wa Fiorentina Cristiano Biraghi kugongwa na kitu kilichorushwa kutoka katika majukwaa kwenye uwanja uliofanyika fainali ya Europa League Conference, ambapo Biraghi aliachwa kidogo na damu, alichanika ambapo damu zikaweza kumtoka baada ya kurushiwa vitu kama vikombe na vingine vikirushwa pia alipokuwa akipiga kona wakati wa mechi hiyo katika jiji la Prague. West Ham walisema kwamba vitendo hivyo havina nafasi katika soka. Klabu ya West Ham walimaliza kusubiri kwa miaka 43 kuweza kupata kikombe, huku bao la Jarrod Bowen akifunga katika dakika za mwisho za salama na kuweza kuwashinda Fiorentina kutoka kule nchini Italia katika michuano hiyo ya Europa Conference League. Tumalize katika mchezo wa basket ambapo Nikola Jokic pamoja na Jamal Murray walitamba wakati timu yao ya Denver Nuggets wakichapa Miami Heat vikapu 109 kwa 94 na kuongoza 2-1 katika mchezo wa fainali wa ligi ya NBA kule nchini Marekani, ambapo Jokic alifunga pointi 32 na kuwa mchezaji wa kwanza kuweza kuweka rekodi ya pointi 30 akifunga pia rebound 20 pamoja na assist 10 katika mchezo huo wa fainali. Murray alimaliza akiwa na pointi 34, rebounds 10 pamoja na pasi za magoli 10 na kukamilisha ile triple double zake katika sekunde za mwisho, ambapo mfululizo wa mechi 7 bora kati ya hizo ambazo zilishachezwa utaendelea tena siku ya Ijumaa alfajiri kuweza kujua nani ataweza kushinda katika mchezo wa 4 wa michuano hiyo ya NBA kule nchini Marekani. Mtazamaji wa PMTV katika PM Sports News, hatuna mengi, ni hayo tu kwa leo, lakini kabla kuondoka, twende tutazame video yetu ya hii leo. Na katika mpira kuna danadana, kuna ball control, yani kuna aina nyingi sana. Angalau vijana wao wanacheza football, lakini hatujui control yao tunaiteje. Ni mchezo wa au ni mchezo wa hebu angalia. Yes, imepigwa danadana kwa kutumia makalio. Danadana zimepigwa kwa kutumia makalio, hakuna kudondosha. Kuna ile kutumia vichwa, kuna kutumia sijui kifua. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni control. Mchezo wa control hapo kwa kutumia makalio. Umefurahia nafikiri. Mtazamaji pia unaweza kushare nasi katika mitandao ya kijamii, TikTok, Twitter pamoja na Instagram PMTV TZ. Unatupata kule kwa taarifa zetu za michezo pamoja na burudani na vitu vingine vingi. Mimi naitwa Juma Idi Bangila kwa upande wa Instagram unanipata hivyo katika Instagram kama Juma Idi Bangila, na unapokuwa unatutazama hapa katika channel yetu ya PMTV Tanzania kama mara kwa kwanza unapoondoka, basi usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza pia kupata taarifa zetu mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Naitwa Juma Idi, nikutakie time nyingine, tutaonana tena katika PM Sports News. Kwa heri.